Pole sana Manyanya. Naelewa unapitia kipindi kigumu sana kwa sasa, lakini najua kila kitu. Manyanya, wewe ndo mhusika kwenye yale mauaji. Yes, I know everything. Wewe ndio umemuua yule mama na mtoto.
Come on, doctor. Are you kidding me? Me, my family?
Mimi ndiye niliyokupa majibu Manyanya. Mimi ndiye niliyokuambia ukweli kwamba hauna uwezo wa kutungisha mimba. Sasa baada ya muda nimepigiwa simu kwamba nyumbani kwako kuna matatizo. Nimefika pale familia yako imeuawa. Sasa mimi hivi unatengeneza kitu gani? Yaani hii inaonyesha kabisa ni wivu wa mapenzi ambao umekupelekea wewe, umetuma watu wameenda nyumbani kwako kufanya mauaji kwenye familia yako. Manyanya, kwenye hili uchomoke.
Dokta, unazungumzia familia yangu. Mimi? Are you serious?
Hivi unafikiri mimi ni mjinga? Manyanya, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, lakini katika hili nakukataa. Na hapa ninavyokuambia, nimetoka polisi, nimetoka kuambia ukweli kila kitu ambacho kimetokea, kwamba wewe umehusika na mauaji ya familia yako. Sasa cha kukusaidia tu, mpaka nimekutafuta tuongee kama hivi. Manyanya, ni bora ukatafuta sehemu yoyote, tafuta hata nchi jirani. Kimbia Manyanya, toroka Manyanya, kwa sababu usiku huu mpaka kufikia kesho asubuhi, na uhakika utakuwa tayari mikononi mwa polisi. By the way, nimefanya hutu tu kukutafuta na kuweza kukuelekeza haya. Yaani kuna wakati roho yangu inauma. Yaani kudhulumu zile nafsi na kuficha ukweli. Siwezi Manyanya. 100% ni wewe.